Hii ni Battlefield, huu ni uwanja wa vita. Mtazamaji wa Ochu TV popote pale ulipo, tunakupa matangazo haya ya jadidi, matangazo haya murua, matangazo ambayo yamejaa nakshi na picha ngavu zikikuletea kwa udhamini wa Simba Sports Club, ambapo tunaingia nao ubia wa kuchukua maudhui haya na kuyafanyia editings na kukupatia ama kukuwasilishia wewe mtazamaji wa Ochu TV popote pale ulipo. Na hiki ni kikosi cha Mwanalunya Simnyama Simba, kikosi hatari pengine kuwahi kutokea katika historia ya soka la Tanzania kwa misimu takriban 10 iliyopita. Hiki ni kikosi cha dhahabu kwa watu wenye jicho la mpira, kwa watu wenye kuona mbali, kwa watu ambao wanaofahamu of course mpira wa miguu, watakwambia kabisa hii ni golden generation ya Simba Sports Club. Ni kikosi ambacho kinatabiriwa kufanya makubwa katika soka la Afrika. Unaona watoto ni wengi sana, wapo akina Joshua Mutale, watoto ni wengi sana, wapo akina Jasa Mukwala, watoto ni wengi sana, wapo akina Hussein Kaza, Ladack Chasambi, hizo hao wote ni Wonder Kids, hao wote ni watoto wa maajabu, watoto wa kimaajabu, watoto ambao of course wanaopiga mwingi kweli kweli, physique yao, namna ambavyo wanacheza na vitu vingi sana ambavyo wamekuwa wakivifanya, basi wamekuwa wakivifanya for the sake of Simba Sports Club and their fans. Naam, hii ni Majaliwa Stadium, ni uwanja ambao umejengewa, ni uwanja ambao na kila kitu ndani yake, utaona jinsi ambavyo mazingira yalivyo na moja kati ya kiwanja ambacho kimekuwa kikiingiza mashabiki takriban 5,000, si haba, na ni kiwanja kikubwa, kinaweza kikabeba capacity hiyo zaidi ya watu 5,000 ikiwa tu kutakuwa na uhitaji wa kubeba watu zaidi. Lakini tukizungumzia juu ya namna ambavyo timu ya Simba Sports Club inafanya maandalizi yake, jinsi ambavyo kikosi kilivyo na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika, basi tunatoa definition halisi ya kwamba Simba is stronger today, Simba is stronger tomorrow and it will always be stronger. Simba Sports Club of course, Elie Mpanzu yuko pale lakini.